Tunashukuru sana wenzetu wa shirikisho kwa namna tulivyoshirikiana. Lakini pia serikali imeandaa vifaa mahususi vitakavyowawezesha watu wenye ulemavu wanapokwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba anapiga kura vizuri na anaweza kurejea katika familia yake akiwa ametekeleza takwa lake la kikatiba. Kwa hiyo kutakuwa kuna vifaa hivyo vitakavyomwezesha mtu mwenye ulemavu kuhakikisha kwamba anapiga kura. Miongoni mwa vifaa hivyo ni upatikanaji wa maandishi kwa njia ya braille. Kutakuwa kuna utaratibu wa maandishi ya nukta nundu ambayo mtu asiyeona ataweza kutambua kwamba ni nani anayempigia kura, hivyo ataweza kumpigia kura yule ambaye anayempigia ili kuweza kutimiza hiyo haki yake ya kikatiba. Lakini pia tutakuwa na wasaidizi. Tutakuwa na wasaidizi wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wanaongoza vema watu wenye ulemavu ili waweze kutimiza huo wajibu wao kikatiba wa kupiga kura.
Tujitahidi sisi kama taasisi na washirika wetu wakiwemo serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunawapa elimu ya namna ambavyo wao wanaweza wakashiriki kikamilifu sasa kwenda kutimiza zoezi hili la kuchagua yule kiongozi ambao wao wanaona anafaa bila changamoto yoyote kwa sababu ya ulemavu. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambayo tumejipanga ulemavu hautokuwa kikwazo mwaka huu. Kwa na sisi tukaona kunayo haja ya kuja na mradi sasa ambao utawawezesha katika maeneo haya mikoa hii mitatu na wilaya 12 kuhakikisha kwamba wanafika kikamilifu katika uchaguzi huo, wanapiga kura vizuri bila kuvunja sheria, bila kukeuka kanuni, lakini pia faragha yao ikiendelea kuzingatiwa kama ambavyo Tume ya Uchaguzi ina sheria mbalimbali zinaelekeza. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza, tunazijengea uwezo kamati za watu wenye ulemavu ambao sasa kwa sababu wao ndio walioko katika mazingira yale ya utekelezaji, ili kuhakikisha kwamba 2025 29 Oktoba basi watu wenye ulemavu wanajumuika kikamilifu kupiga kura. Lakini pia si hivyo tu, kwenye kampeni pia wanashiriki kikamilifu kwenda kusikiliza wagombea wananadi vipi sera zao na kadhalika. Na ndio maana tunaendelea kuvitaka vyama vya siasa na kuvishauri kuhakikisha kwamba kwenye mikutano yao ya hadhara basi wale pale wanapohitajika wakalimani wawepo. Lakini vile vile pia kuhakikisha kwamba maeneo yao ya kufanyia kampeni ni rafiki ili pia watu wenye ulemavu waweze kushiriki.
Na mara nyingi hao wasaidizi wanatokea kujua hiyo siri yako. Hilo mwaka huu litapungua. Miaka ya nyuma ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo lazima umwambie mtu, bwana, mimi namtaka mgombea fulani, hebu weka tiki hapo. Lakini mwaka huu nitakaa pembeni kwenye kitutuli cha kupigia kura kama mpiga kura mwingine peke yangu. Lakini kwa wenzetu ambao hawawezi kusoma au siri yao au kura yao itaendelea kujulikana kidogo kwa mtu ambaye anamsaidia kupiga hiyo kura.